Ya, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Karibu nipigane story hapa mwamba kweli kweli, kama si mwamba na nusu basi ni mwamba hata na robo robo, lakini mwamba tu yenyewe huwa haitoshi. David KAMPISTA kutoka mjengoni Clouds FM. Mambo vipi bro?
Eh bwana vipi? Eh bwana naona wiki kitambi
Uko njema? Wiki tu inatosha.
unang'ara namna hii, mambo yamenyoka namna hii
Mambo mazuri. Sasa hivi unapata hata fursa kumwambia mtu hebu nani kidogo kunataka
eh? Hatari. Hongera sana bana, tukipige tukipige.
bwana, shukrani sana bro. Yes, lazima kipigwe. Bwana KAMPISTA, mambo ni mengi sana. Ukitazama kikosi cha Young Africans, Mwalimu Gamondi ametoa mapendekezo ya kutaka kuongezewa striker pale mbele, beki wa kulia, lakini kiungo mkabaji.
Balaa
Twende kukitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ndio mada husika ambayo imetufanya mimi nawe tukutane nyakati hizi.
leta
Kwa jinsi ambavyo natazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mastrika wote wametaiwa, kila striker na mabao mawili mawili.
Mawili.
Umeelewa vizuri kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wao kwenye kikosi chao hasa kwenye safu ya ushambuliaji, unaona wana haja pia na wao kutaka striker mwingine aongeze nguvu, ama shughuli unaionaje ya mnyama?
Mimi kwa ufupi,
Yes.
mimi sidhani kama eneo la striker ni changamoto.
Yeah.
Ninachokiona mimi kwa Yanga ni mawinga wao wanacheza kizamani.
Okay.
Yaani mawinga wa Simba ni mawinga wa kizamani. Mawinga wa kisasa ni kama kina Max Nzengeli, wakina Pacome Zouzoua.
Yes.
Wanacheza, wanaingia ndani na kuruhusu mafullback ndio wanakwenda kucheza kama mawinga, na wao hawa mawinga wanakuwa wana contribution ya kufunga mabao na kutengeneza nafasi zaidi.
Yes. Okay. Ndio.
Ukiangalia wakina Kibu, hebu niambie mechi ya ngapi leo? Kwanza anafunga. Angalia namna ambavyo wanatengeneza nafasi. Uone akitengeneza direct nafasi ambazo zinaweza kumfikia mshambuliaji. Ule ni mawinga wa kizamani. Mimi kwa mtazamo wangu, mimi sitaki kusema kuamini kwamba eti Ateba ni striker mbovu, Mukwala I don't know, lakini ndio kwanza wameingia kwenye timu.
Yes. Very sure. Yes.
Ameshafunga magoli mawili.
Yeah.
Ni sawa sawa kwa mfano Dube hajafunga, sio striker mbaya, lakini hajafunga goli hata moja. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunamjaji Mukwala, kumbe maskini ya Mungu kuna matatizo mengine. Nadhani Fadlu atakuwa anahitaji kupata modern wingers, winga wa kisasa ambao wanaweza kuwa ni sehemu kubwa ya kutengeneza mfumo mzuri wa kiushambuliaji na sio kukesha tu kwenye vibendera, yani mawinga vibendera.
Ndio.
Sasa hakuna mpira wa namna hiyo kwa sasa hivi.
Ndio.
Wewe mawinga unamuona kama mtu Bernardo Silva kisasa ile.
Kuna mtu niliongea naye, sio mtu, brother Geoffrey Mwamnyanyi, tulipiga content moja hivi ilikuwa inahusu Yanga wanavyotaka kufanya mabadiliko kwenye kikosi chao, yani ongezeko la wachezaji kwenye nafasi tatu tofauti tofauti. Aliniambia kwamba Young Africans hawana striker wabovu kwa mtazamo wake, lakini kuna mmoja anatakiwa aondoke ili mmoja afunge.
Sahihi. Sahihi.
Nikamwambia nani? Akaniambia kumbuka kulikuwa na Mayele, kulikuwa na Mzize pamoja na Kennedy Musonda, lakini Mayele alikuwa anafunga.
Top man.
Wakaongezeka wangapi? Wawili, Dube na Baleke.
Bale.
Sasa kwenye hao wawili hawa lazima mmoja mpishe mwenzie.
Sasa mimi nauliza hapo hapo na inaijibu hapo hapo. Simba kulikuwa na Meddie Kagere, alikuwepo John Raphael Bocco, alikuwepo Chris Mushimba Mugalu.
Yes. Mugalu.
Na kwenye hiyo season Bocco alimaliza top scorer akiwa na goli 16.
Ndio.
Mugalu alikuwa na goli 14, nyuma ya Dube alikuwa na 15, Kagere alimaliza na goli 13 kama sio 12.
Ndio.
Walikuwepo pale, alafu ni top top striker Tanzania. Na walikuwa wanafunga tena, sio kwamba walikuwa wanapata nafasi za kila mtu, yani ile no, yani ilikuwa kuna mechi anacheza huyu mwingine anacheza huyu mwingine anatokea sub, walikuwa wanafunga. So uwepo wa Baleke, Dube sijui na Musonda sijui na Mzize is not an issue. Ni issue namna gani mwalimu, kwa sababu wakati mwingine unajua ni matumizi ya mwalimu anavyotaka kucheza. Sio makocha wote wanaweza
Ila mimi nilimuelewa.
how?
Mimi nimemuelewa. Kuna shida hapa imeibuka. Na wawili wameongezeka, wewe huwezi kuelewa.
Wewe nini?
Na mwingine hawezi kuelewa, lakini sisi hapa watu wa pwani tunaelewa.
Wewe unakokwenda huko siko. Mimi nazungumzia kiufundi, wewe unakuwa miogo, hamna.
Sisi tunakwambia.
So mimi concept ambayo naweza nikaelewa ni mosi.
Yes.
Basi hao washambuliaji na wenyewe sio fighters.
Okay.
Kwa sababu unapoletewa mshindani upaswi kuogopa ushindani, kushindwa, unapaswa kuongeza jitihada ili uweze kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi.
Yes. Very sure. Yes.
Timu bora ni timu ambayo kwenye kila nafasi kuna zaidi ya mchezaji mmoja wenye quality ambazo zinashabihiana.
Ndio. Okay.
Hapo ndipo kocha anapata options. Mimi naamini Dube anapokosa nafasi, anapokaa benchi lazima aumie, afanye kazi maradufu, afanye mazoezi yake binafsi kuona namna gani anaweza kurejea kwenye ubora wake. The same kwa Baleke, alikuwa na namba nzuri akiwa na Simba.
Yeah. Yes.
Lazima afanye kazi. Sijui Mzize ana perform, utataka Mzize sasa hivi amewafunga watu midomo.
Yeah. I'm very sure.
Anacheza vizuri, anaonekana amekomaa, yani anaenda vizuri. So kama Mzize basi ndio wa kwanza kuondoka Yanga. Sababu Mzize watu kwa performance ile msimu ule uliopita na ule, Mzize angekuwa ndio mchezaji wa kwanza kuomba kuondoka Yanga.
Yanga.
Lakini wanakuja Baleke, amekuja Dube and still afu kuna Msonda hapo.
Yes.
Dube ndo ameimprove, maana yake huyu mchezaji amekomaa, amekubali kujifunza.
Yeah. Yes.
Sasa hao wengine maybe time, lakini nadhani si hakuna hoja kubwa sana kwa sababu sisi kuna upwani sisi na nini, ni wewe kufanya kazi kwenye uwanja wa mazoezi afu utuonyeshe ulicho nacho shekhe.
Mambo ya vizuri. Sawa, turejee pale kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ndio mada yetu husika David Kampista. Kwa namna gani sasa kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea kwenye dirisha dogo? Ukitazama namna ambavyo wanacheza Simba, wanacheza vizuri, wanapata matokeo, wamepoteza mchezo mmoja, wametoa sare mchezo mmoja, lakini si hapa performance ya timu kwa ujumla imeleta auheni kwa mashabiki wa Simba.
Ahueni.
Sasa hivi wana cha kuongea. Ukitazama Simba kiufundi, wewe labda kama mdau wa soka lakini mwanafamilia wa mpira wa miguu, unahisi maeneo yapi labda dirisha dogo Simba wana kazi ya kuongezea nguvu kwenye hiki kikosi ambacho wako nacho chini ya mwalimu Fadlu?
Okay, kabla ya matokeo ya jana tungezungumza haya. Yaani jana ya dakika ya 90, 95, si 96.
Yes.
Story ingekuwa tofauti. Tusingezungumza kwamba so mimi naamini kwamba Simba bado wana shida kwenye eneo la wanajaribu kufanya rotation wakati bado hawajawa na timu.
Kabisa. Okay.
Kocha anapambana anafanya rotation kubwa wakati timu ina maingizo almost 15. Timu ambayo inaweza kufanya rotation ni Yanga.
Yeah, very sure. Yeah.
Yanga tayari ina squad, tuseme ina first 11 na wana wachezaji wengi ambao walikotoka walikuwa ni first 11.
Okay. Ndio.
Ni rahisi sana kutwist na kufanya rotation kwa Yanga, lakini kwa sasa hivi kocha Fadlu anapaswa kuwa na first 11 yake.
Yeah. Ndio.
Sio nyakati sahihi kwa yeye kumweka benchi Charles Jean Ahoua ama Debora Fernandes katika nyakati ambazo alipaswa kuhakikisha anapata ile utu wa mgongano.
Auha. Mavambo.
Unapokuwa unaenda kucheza na Simba, unajua kwamba yes, Simba kwenye eneo fulani lazima kuna wachezaji first 11, yani unaijua quality hii hapa, sio? Sasa kama anaitafuta first 11 mpaka sasa hivi tunaenda mchezo wa 8 sio wa 9, problem. I don't think kama Simba inahitaji maingizo mengi kwa sababu Mpanzu yupo ataingia.
Yes.
Mimi sioni kama kuna mahitaji makubwa sana kuongeza wachezaji wengi zaidi ya kuhakikisha kwamba anatuonyesha kwamba hii ni first 11, then backup zao ni 1 2 3.
Okay.
Lakini mimi I don't think kama anapaswa kwenda dirisha dogo kwenda kuongeza wachezaji. They have players. Simba wana wachezaji wengi sana. Wamuingize nani?
Yes.
I think kocha anatakiwa atuonyeshe first.
Bado pia kina Valentine Nouma hawajapata nafasi.
Of course hawajafanya yeye, tumeona anaingia kidogo, lakini sasa hivi unamuona Okejepha ameanza kuingia kwenye kikosi. Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani timu wanayo, atengeneze kikosi cha kwanza tukione.
Yes. Okay. Lakini mpaka sasa hivi ukitazama kama wanavyosema David Kampista kwamba kikosi cha Simba huwa unaona kimekamilika, ni mwalimu kwanza kuwatumia waliokuwepo.
Kwa sababu huwezi ukasema tuingize wakati bado hatuoni Charles anaweza katokea benchi mechi tatu.
Ukasema unaongeza wakati wengine bado hajaonekana.
Sasa unasema nini?
Lakini huenda mwalimu anashindwa kuwatumia hivyo japokuwa na ugeni wao, kwa sababu pia labda viwango vyao havikidhi yeye kuendelea kuwatumia.
Kwamba kiwango cha Charles Ahoua, Debra wachukua peleke Yanga pale.
Debra Fernandes Mavambo.
Mchukue Debra mchupeleke Charles Ahoua pale.
Hawa lazima.
Sasa Ahoua anaweza kukaa benchi.
Ahoua.
Debra lazima.
Yes. Debra Mavambo pale kati anazima.
Lazima.
Shughuli watakuwa nayo kina Mudathir Yahya.
Umeona mambo haya? Ile mashine ile namtoa mtu pale.
Ile mashine ya kazi. Yes.
Ahoua huyu atabidi afanye kazi ya ziada kwa sababu kuna mamasta pale Yanga. Lakini mimi nafikiri players wapo pale ya Simba tayari.
Ukipata nafasi ya kupanga players ambao unaona ni wazuri Simba na wanaweza kutengeneza first 11 bora kweli kweli kwenye kikosi cha mnyama kwa sasa hivi, kwa haraka haraka kuanzia golia mpaka 11 namba golini.
Aishi Manula. Kapombe anarudi, Zimbwe anarudi, Hamza anapiga na Shemaloni.
Ndio.
Debra. Namuona pia Jeff Mzamiru. Namuona mimi Kibu namweka nje. Barua.
Ndio.
Sawa? Charles.
Top man pale mimi nitaanza na Stili Ateba,
Okay.
alafu Chasambi.
Shughuli yako imekwisha. Mimi nikushukuru sana mzee wangu. Bwana, huyu ni David Kampista kutoka Clouds FM. Mimi naitwa Nicholas John. Hii ni Data Sports, ni sehemu sahihi ambayo unapata taarifa bora za michezo na burudani. Tunapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, ni kampuni bora ya Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae, na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Nunua mabati kwetu ulipata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati sasa ili aje kutamba nayo kijana wako. Hiyo ndio kauli bora kweli kweli ambayo utaitumia kupitia Bati Quality. Yani bati unanunua wewe, alafu mjukuu wako anakuja kutamba nayo kulingana na ubora. Sio unanunua bati kwenye viwanda vingine, una shughuli ya kwenda kulala na mabeseni, unasubiri inyeshe ili ukinge. Kwetu shughuli hizo hakuna. Unanunua bati, unapata usingizi mzuri usio na bughudha yeyote ile. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Itoshe kusema waila lika masalam.